Yes bana, tuko vizuri. Mtaka cha uvunguni kanyanyua kitanda, wahenga wanataabika. Kaka kwema?
Kwema, mambo vipi?
Safi, uko poa kabisa?
Niko poa. Habari za sikukuu?
Nzuri kabisa.
Naona sikukuu inaisha salama.
Ah, jana kuna sikukuu kumbe.
9 Disemba.
Ah, kumbe ni sikukuu ile.
Sikukuu ni kubwa sana mwaka 64 ya uhuru Tanganyika.
Uhuru. Ndio.
Tarehe 9 mwezi wa 12 1961 tayari tulipata uhuru.
Uhuru wa Tanganyika huo. Sasa hivi Tanzania. Bwana sawa, tuanzie hapa. Baada ya sherehe za jana za uhuru zimekwisha salama, kila mmoja anamshukuru Mungu kwa namna yake. Lakini juzi kabla ya matukio hayo uligaragazwa bana na Azam, alikupiga kama hakujui vile. Kumbe ni jirani yake na mnatokea jiji moja katika Mzizima Dabi. Lakini matukio ni mengi ambayo yalikuwa yanatokea pale. Wengi akizungumza kamati inahitajika kukaa chini na kuanza kupiga bani. Lakini kamera nyingi zimeangazia kwa upande wenu. Jonathan Sowah, Alassane Kante wakizungumza kwa ukubwa wake, wanahitaji kupigwa bani, mechi tano wazikose. Na kama ikitokea hivyo basi Sowah na Kante wataikosa mpaka dabi ya Kariakoo.
Abidi kamati ya masaa 72 ikae chini. Warudie ile mechi nzima ya Azam, wamwangalie Kante, wamwangalie Sowah, wamwangalie Himid Mao, wamwangalie Issa Kamiko. Kafanya tukio gani? Karibu timu nzima ya Azam ipo rafu nyingi sana, lakini kocha kwa upande wa makosa mengi akifanya Simba anaacha.
Lakini wewe football unalijua vizuri.
Yeye
Kuna rafu nyingine lazima zitokee uwanjani na kuna zingine za makusudi.
kuna Kante ipigwa kichwa na Himid Mao paka mwambia pale ni vimba hapa. Refari akakimya anafanya hivi nyanyuka.
Kwa hiyo Kante kumbe akalipiza.
Akulipia ndo mchezo ndo ulivyo kugongana. Ile zile so basket so riadha lazima ugongane.
Na ile Sowah kumpiga Himid Mao hivi ni kugongana au ni makusudi?
Ile ni bahati mbaya kwenye football. Lakini ndio maana kama hivi ili bodi ya ligi kae kamati ya masaa 72 wa review mechi nzima. Watakumwazibu asiwazibu wote Himid Mao. Tunasema na James Akaminko nao mwazibu. Akili ukimwazibu mmoja watu wataandamana. Na kurudisha nyuma 2015 14 Oko alipigwa na Gay Mosi Kiwiko. Azam ule tukio Azam kalifuta. Okwi kapiga kiko. Watu wale simu kale wakaigundua ile jambo. Na umeona huyu Abidi nani Agrey Morris kampiga Kiwiko nusu kumwe mali Okwi. Akafungiwa mechi 7. Sasa kama hii warudie mechi nzima Azam na matukio yao. Mechi kwa sehemu fulani tukio wanalikata. Kwao wanaitwa zalani.
Kwamba hata kwenye mchezo wa juzi kwamba Azam alikuwa akiona kama mchezaji wao anafanya rafu ya hatari, wanageuza kamera ama
Wanajeuza.
mbona tuliona vizuri mpira unaendelea.
Ndio maana kamba wewe angalia mechi ya JKT Tanzania na Azam. Ilikuwaje? Au timu mpinzani kicheza na timu nyingine. Azam arudi tukio lao kwa wao uwanjani. Wanarudia mechi zao nyingi wanarudia.
Lakini ni kama vile inawarudia. Wengi walizungumza kwamba Jonathan Sowah ni miongoni mwa wachezaji ambao wana utovu wa nidhamu, hawatuliagi sana sana, wanapenda kupanic. Na kinakwenda kutokea endapo ikitokea kafungiwa mpaka dabi ya pili anakwenda kuikosa hii.
Dabi ya pili.
Yeah, kwa maana mechi zikiwa tano mpaka tuna ligi inakuja kuanza hapo, dabi iko karibuni.
Sawa, kwani Simba shida ya Sowah? Simba sana wachezaji wengi sana. Kuna Sowah wengi.
Kwamba sasa hivi Sowah mumtaki sasa.
Ni mchezaji wa Simba akifungiwa kuna mwingine kwa DS Mkwala. Kuna sema ni mwalimu. Wako wengi Simba pale. Wako wengi.
Alikamwe na kukumbusha, Alikamwe alisemaga mnapenda vya bure vina madhara, au ndo haya madhara yenyewe?
Kwani Bula anaanza nani? Sio anaanza wao. 92.
Kipindi hicho nyewe mmepewa Sowah sasa na Mwigulu, mheshimiwa waziri.
Ndio maana wao je 92. Ndio zamani Mogera mwaka 98 wachezaji watatu Shabani Ramadhani, Monjali Seki.
Kumbe ni tabia zenu kupeana vitu vya bure.
Sisi ndio tunawazima wao. Sio wao kama Yanga African. Yanga hawezi kumzima mchezaji, Simba hawezi. Simba ndio anaweza kuwasaidia. Wao akiwa wao hawezi.
Kwa hiyo wewe binafsi matukio gani ambayo unaona kabisa haya lazima tu watu wapigwe bani? Yaani wewe ukiangalia unasema hata mimi ningekuwepo kwenye kamati ya masaa 72 ningewasimamisha hawa mechi kadhaa.
Kuna mechi pia Yanga na Mtibwa.
Subiri kwanza. Tunazungumzia kwenye mechi ya juzi Azam na Simba Mzizima Dabi. Matukio ambayo unasema hata ungekuwepo kwenye kamati ungewalima bani.
Mimi nakaa na Bidi Mao.
Himid Mao, tukio gani hilo?
La kucheza Asante Kante kucha kwanza na dakika 15.
Tukio la pili
Tukiwa pisi nani? Ile nani James Akaminko.
kafanyaje naye?
Sikamcheza nani Shomari Kapombe kule chini kule.
Tukio la tatu
Haya ni mawili tu nataja mimi. La tatu hakuna, la tatu tena hapo ni mawili.
Mbona kama unavutia kwako?
Yote ni ya muhimu. Mpaka ile fanya mara pili alikuwa mpe kadi ya njano hata nyekundu. Kaambia ni mara pili kapigwa. Sikamfanyia hivi kamgusa tu. Wala kumpiga.
Inaruhusiwa?
Akugusana ndio ilivyo. Ile sio basket ile bana.
Mpira haupo pale muda huo.
Ile sio gari, gari yenyewe inagusana kwa pikipiki. Wewe si dereva pikipiki barabarani. Akigusa mtu tunaanguka chini. Au unachunika pikipiki inachunika, unavunja hata setimila. Ndio mchezaji. Yeye kaguswa hivi tu ajilegeza kama kapigwa, kumbe sio. Alipigwa Hassan Kante.
Kwa hiyo tukio la Sowah
Sio nzito sana, usifanye njuga. Nzito sana ndani ya Bidimau.
weka sawa hapo, tukio la Sowah
Sio kubwa. Kubwa ya Bidimau na nani James Kamiko kumcheza Chomeka Pombe na Sharabu. Akapaka umie mpaka chechemea. Akile refari ya kuona kafanya hivi mbele Tanzania.
na lile la Hassan Kante kumpiga buti Faisal.
Nikwambia ile foul ya kawaida.
Buti la mtu kashaanguka chini.
Ile ni ya kawaida, kwani Faisal kaumia?
Sasa hiyo kuumia haijalishi.
Refa kaiona.
Refa hajaona.
Kwa nini sasa? Kwa nini singekae chini refari apiga faulo? Haikuwa muhimu sana, muhimu ile pale ya Jesa Kamiko kumchezea Shomari Kapombe na Sharabu. Na ya pili Amini Mao naye dakika 17 kipindi cha kwanza, ndani dakika 17 kipindi cha kwanza kumcheza nani? Hassan Kante. Faulo mbaya sana. Watu wengi watu wa mpira wakaamaki uwanja mzima. Ayo anatoa kadi ya njano au nyekundu. Kalimeza afanya hivi. Zaidi ya mara 8 na Mpanzu.
Mpanzu kafanya nini?
Abidi Mao kumcheza Mpanzu. Faulo tatu kizehesabu za maana.
Lakini nakwambiaje? Kuna faulu za mpira kwamba unajua kama wachezaji anaweza kwenda kukaba mwenzie akakosa mpira, mtu kamuondoka akamgusa kawaida. Wengi wanafahamu hizo ni faulu za kimpira. Kuna faulu ambazo ziko nje kwamba mtu kama kwenda kumpiga mwenzako ngumi, kashaanguka ukampiga buti. Hayo ndio matukio ambayo tunayazungumzia hapa, msemaji.
Yaani nyinyi ni habari. Balansini maneno. Ndio maana kwamba hivi. Acheni sio, ndio maana kwamba hivi Mpanzu kacheza faulu tatu za maana. Na Hassan Kante faulu tatu. Abidi Mao mara tatu. Abidi Mao kamcheza Mpanzu mara tatu. Unaona? Abidi Mao kamcheza mara tatu. Ukija huyu James Kamiko kaingia sabu tu, kaingia tu. Faulu nyingine atakamchezea. Sasa tunakwenda wapi? Oso na Yanga Afrika ni Yanga na Mtibwa. Diarra kafanya kitu gani? Kataka mpira piga stoka Mtibwa kiwiko mpaka leo hajazungumza mpaka leo.
Sio kwamba yule striker anaenda kumkumba tu.
Kuna akumkumba Diarra. Kadaka mpira iko free. Yeye anatembea Diarra kampiga kiwiko. Mbona yeye sasa hivi? Wao wanazungumzia la Sowah tu ila Diarra kumpiga nani?
Watu hawakuona hiyo.
Inaonekana
Sasa mbona inapostiwa nyingi ya Sowah?
ndio hisi ya juzi ila nyuma ndio rudisha nyuma. Rudisha review mechi ya Mtibwa Yanga Afrika KMC. Diarra kafanya kitu gani Diarra? Na watu wakazungumza sana, tukazungumza. Lakini matokeo wakalimezea. Kama Labaka. Labaka kama sio sisi watu kuzungumza kwenye media na waandishi wa habari wachambuzi mpaka funga mechi 5. Lakini ya Diarra kuna wazungumzii Diarra. Waliliacha kwa nini? Wanaangalia Sowah. Angalia Diarra kwanza tukiwa nyuma Diarra na Mtibwa. Kiwiko Papsa kaga chini fanya vipi na kaacha. Sababu kashashinda goli mbili basi ipite. Ndio shida timu zetu mbili siku zote. Shida Tanzania, shida timu zetu mbili. Watu wanauma kwake.
Kumbe umeshazungumza sasa kwamba timu hizi mbili ndio zina tabia hizo, kwa maana Simba na Yanga mna hizo tabia.
Kila mtu anavutia kwake. Wachambuzi wengi sana wanapenda kuvutia upande wa pili. Wanapenda kuvutia upande wa pili kumkandamiza timu pinzani. Si kweli. Wenye mbichi zungumza kweli. Mimi nazungumza kwa sababu ukiangalia tukio la Diarra, ukiangalia la Bilimao mara tatu, wote kumeza mate.
Sasa semaji, maliza tuondoke hapa. Malizia kabisa kwamba uya mention yale matukio yako ambayo unataka kamati ya masaa 72 wayachunguze na watu wapewe adhabu. Malizia kwa staili hiyo.
Mimi waanze na mechi ya Mtibwa. Mechi ya Mtibwa.
Mimi nataka mechi ya juzi Simba na Azam, Simba na Azam.
Ya Mtibwa.
Angalia kamera vizuri tu. Mechi ya Simba na Azam, matukio ambayo nataka kamati ya masaa 72 wakae chini wa discuss namna ambavyo wanaweza wakawafungia watu ambao wamefanya rafu za wazi, ambao umeyaona haya dhahiri kabisa.
La Bilimao kumchezea nani? Hassan Kante. Waangalie Bilimao huyo kumchezea nani? Elie Mpanzu mara tatu mfululizo, mara tatu. Huko Hassan Kante mara tatu na Elie Mpanzu mara tatu. Wayafanyie kazi hayo. Abilimao huyo. Mawili. Wayafanyie kazi. Hassan Kante mara mbili Abilimao na huku Elie Mpanzu mara tatu. Ukiangalia kuna vile unaiona kweli matukio kwa ya kadi ya njano, kadi nyekundu.
Shukrani sana.
Asante.